Mjumbe wa Baraza la Kutokomeza Malaria Duniani ambaye pia ni rais mstaafu wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete amesema kwa sasa dunia ipo katika mikakati ya kuhakikisha inatafuta dawa ya muda mrefu ya kupambana na usugu wa mbu wanaoambukiza ugonjwa huo. Dr. Kikwete amesema hayo akiwa huko mkoani Arusha alipotembelea kituo cha utafiti wa kiufundi cha Africa A to Z kinachotafiti viuatilifu na vimelea vya malaria.
Jitihada inayoendelea sasa duniani ni kutafuta dawa mpya iliyo bora zaidi ambayo itaweza sasa kupambana na usugu wa mbu kwenye dawa hizi ambazo zinazotumika sasa. Na kwa hiyo interest kubwa ilikuwa ni kuja hapa kuona je, wanaendelea kuzalisha vyandarua vile vile au wameshaingia nayo kwenye kuzalisha vyandarua hivi vipya vyenye dawa za aina mpya ambayo dawa hizo zina uwezo sasa wa kuua mbu.
Hii ni jambo tunazingatia sana kulingana na kwamba usugu wa malaria imeenea Afrika mzima, na A to Z inaipa kipaumbele utafiti kuhakikisha kwamba tuko kwenye ile hali inayotakikana dunia nzima kutengeneza vyandarua.
Kwa waumini katika ngazi zote za mkoa, wilaya, kata na misikitini, ili waweze kupokea ujumbe na waweze kufanyia kazi kwa ajili ya kuliweka hili swala la mapambano dhidi ya malaria vizuri.
Maparoko ambao wanasimamia parokia na makatekista wanaosimamia vigango na mpaka ngazi ya jumuiya, uongozi wa jumuiya ndogo ndogo na vyama vya kitume, tupate fursa ya kusikiliza, kusoma, kujifunza na kutafakari jumbe hizi za malaria.